Machi 17 siku ya Jumatano, zimetoka taarifa huzunishi juu ya kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano nchini Tanzania, hayati John Joseph Pombe Magufuli, ambaye ameaga dunia kwa maradhi ya moyo yaliyokuwa yakimsumbua kwa muda wa miaka 10. Wakati taratibu za mazishi zikiendelea kufanyika nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta amelihutubia taifa hilo ambapo ametangaza siku 7 za maombolezo na bendera kupepea nusu mlingoti. Pia ametoa pole kwa Watanzania kwa msiba huu na mambo machache aliweza kuzungumza na mnukuu: "Nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na Kenya tunasimama imara na wenzetu wa Tanzania kwenye wakati huu mgumu. Nimeongea na Mama Samia, nimempa pole na kumhakikishia tunasimama naye pamoja kwenye wakati huu mgumu." Hayo yalikuwa ni maneno ya Rais Uhuru Kenyatta. Mastaa mbalimbali nchini Kenya pia wameungana kwa pamoja kutoa pole kwa Watanzania kupitia mitandao ya kijamii juu ya msiba huu mzito. Msanii wa nyimbo za Injili kutokea nchini Kenya, Ringtone, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka picha ya Rais Magufuli na kisha kuandika hivi: RIP Baba Magufuli, we all I loved you. Msanii Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: Africa has lost a great man. One second that. RIP President John Pombe Magufuli. Inshallah may you see Jannah. Msanii Jua Kali kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweka picha John Pombe Magufuli kisha kaandika hivi: RIP John Pombe Magufuli. Hakuishia hapo, posti nyingine akaja kuweka bendera ya Tanzania na kisha kuandika hivi: pamoja na ndugu zetu wa Tanzania at the start 2 weeks of mourning, RIP Magufuli. Mchekeshaji Eric Omondi kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: poleni ndugu zangu, kisha akaweka emoji ya video. Kuna posti nyingine ameweza kuiweka na kusema kuwa weekend hii Wife Material Season 2 ambayo ilikuwa imesimamishwa kwa muda ilikuwa inatakiwa iendelee, lakini kutokana na msiba huu ameweza kuhairisha. Kupitia posti hiyo aliandika hivi: Wife Material Season 2 was to resume official this weekend, but out of honor and respect, we take time to celebrate and mourn our hero and stay with our brothers and sisters from Tanzania. We will resume afterwards. Rapper Khaligraph Jones pia aliweza kuandika hivi kwenye posti yake: Lit manedi hawa, sijajua hii ni lugha gani. Then akaendelea, hey, uchungu sana, RIP Magufuli. Msanii Willypaul akaweka picha ya Rais Magufuli na kisha kuandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: RIP President John Pombe Magufuli. BahatiKenya kupitia ukurasa wake wa Instagram akaiweka picha ya Rais Magufuli na kisha kuandika hivi: Simply painful, rest in peace John Pombe Magufuli. Tanzania, we are praying for you. Msanii Nyashinski kupitia ukurasa wake wa Instagram akaiweka picha ya Rais Magufuli na kuandika hivi: RIP President John Pombe Magufuli. Saying prayers of peace and comfort for all Tanzania brothers and sisters during this time. Kisha akaweka emoji ya love pamoja na mikono ya shukrani. Msanii Mejja kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: Pole Tanzania, nani uchungu East Africa nzima. He was a good leader fighting for the oppressed. Rest in peace great leader John Pombe Magufuli. Tanzania, we are praying for you. May the armor see you through. Amen. Mtangazaji mkongwe kutokea nchini Kenya, mzazi William Tuva akaandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: Poleni sana ndugu zangu na dada zangu wa Tanzania, hili ni pigo kubwa sana. Rest in peace President John Pombe Magufuli. Kisha akamalizia na hashtag tutakukumbuka, RIP Magufuli. Msanii OtileBrown kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: poleni sana Tanzania, kisha akaweka emoji ya love na mikono ya shukrani. Msanii Alo Bwai kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: Tanzania, kisha akamalizia na emoji za love. Msanii wa kike NadiaMukami kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: Tanzania, may the good God give you peace at heart and strength during these hard times. Kisha akaendelea, it is well, I love you Tanzania. Kundi la Sauti Sol kwenye posti ya kwanza wakaandika poleni sana wa Tanzania, na posti ya pili wakaiweka picha ya Rais Magufuli na kisha kuandika safiri salama. Hizi ni baadhi ya reactions na pole za mastaa mbalimbali kutokea nchini Kenya kuja kwetu wa Tanzania ambayo tumeweza kufikwa na msiba huu mzito. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man, Jacob Medek Zedek.